Huu mpango wa kujenga nyumba kwa majeshi yote tutaendelea kuutimiza, kwa sababu majeshi haya yanasimama uimara wake kwa ajili ya kulinda maslahi mapana ya chama chetu cha Mapinduzi. Ndugu zangu, najua wana CCM wako hapa. Nikisema CCM oye, wapo? Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Mjipange vizuri. Chagueni viongozi waadilifu. Chagueni viongozi ambao ni watumishi wa wananchi, watakaoweza kutekeleza yale ambayo tunataka kuyatekeleza kwa kumkomboa mwananchi wa kawaida. Msichague wala rushwa. Msichague wala rushwa. Wakiwaletea hela zao mzile, halafu msiwape kura. Chagueni waadilifu watakaowatendea kazi ninyi. La mwisho kabisa, ndugu zangu, nilipewa vitabu na taasisi ya Hekima kupitia mwenyekiti wake Sheikh Sharif. Nimepewa juzuu pamoja na misahafu zaidi ya vitabu 17,000, na aliniomba nije niwakabidhi wananchi. Mimi ni mtumishi na ni mtumishi wa madhehebu yote. Kwa hiyo ninamwomba Sheikh Mkuu wa Geita pamoja na mwenyekiti wetu Alhaji waje hapa niwakabidhi vitabu hivi, na ningependekeza vitabu hivi, mwenyekiti njoo hapa, au jiamini kama wewe ni Alhaji. Ningependa vitabu hivi wakavigawe katika wilaya zote za mkoa wa Geita, wakazigawe pia katika wilaya za mkoa wa Mwanza, Shinyanga na Kagera, ili neno la Mungu likaendelee kutangazwa kwa wale watakaovisoma hivi vitabu. Mimi ni mtumishi wa wote. Siku nikipewa na Baba Askofu Biblia nazo nitaenda kugawa. Nimepewa na Shehe huyu Qur'ani takatifu, nimezigawa, na maboksi yako hapa na ni vitabu vyote. Naomba niwakabidhi. Mtapanga ni kwa namna gani mtagawa katika maeneo mengine, ili maneno matukufu yakaendelee kutangazwa kwa Watanzania, ili maneno yaliyoandikwa kwenye kitabu huu wakayafuate kwa ajili ya kujenga amani ya Watanzania. Baada ya maneno haya sasa, hebu niletee hilo box niwakabidhi kabisa.
Naam.
Huu ni msahafu, hii ni juzuu, ninawakabidhi. Haya, asante sana. Hebu viombee kidogo hapa, hebu piga hata maneno kidogo.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, tunakushukuru kwa neema hii uliyotupa hapa kwa ajili ya kueneza neno lako tukufu katika kuieneza dini yako, na kwa haya ambayo yamefanyika kwa waja wako, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Mwenyezi Mungu tunakuomba pia kupitia kitabu hiki kitukufu, basi tia uongofu katika hao watakaokisoma, pia kutia neema kwa wale ambao waja watakuwa wema kwa ajili ya kufanya utiifu kwa viongozi wa aina mbalimbali. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa utukufu huu na ubora huu uliotupa katika dini hii ya Kiislamu. Amin. Asante.
Baada ya maneno haya sasa niko tayari kwenda kufungua hizo nyumba, lakini ngoja niwafikishe kabisa kwenye vitabu hivyo vyote wavione wote. Asante sana.
Naam, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama Rais Dr.
Mheshimiwa Rais sasa anatoroka kwenye jukwaa lile.
John Pombe Magufuli Ndio amekamilisha hivyo hotuba yake katika ufunguzi huu wa nyumba za askari polisi katika eneo hili la Magogo hapa Geita mjini. Kwa sasa, kwa mujibu wa ratiba, Mheshimiwa Rais atashuka katika jukwaa kuu na moja kwa moja kuelekea katika eneo maalum lililoandaliwa ili aweze kuzifungua rasmi nyumba sita za askari polisi katika eneo hili la Magogo, ambapo kabla ya kuzindua rasmi atapokea taarifa ya mradi wenyewe wa nyumba, baadaye kutembelea mradi huo kabla hajakata utepe ili kuashiria rasmi kuzinduliwa kwa mradi huu wa nyumba sita. Katika hotuba yake Mheshimiwa Rais amegusia mambo mbalimbali. Kubwa zaidi ni pongezi zake tu kwa jeshi la polisi linaloendelea kupambana na uhalifu nchini, lakini vile vile ameupongeza uongozi wa juu wa jeshi la polisi kwa hatua mbalimbali inazozichukua dhidi ya askari wote wanaokwenda kinyume na maadili ya jeshi la polisi. Na ulisikia IGP Simon Sirro akiweka wazi kwamba jumla ya askari 54 hadi sasa wameshafukuzwa kazi kutokana tu na kwenda kinyume na utaratibu wa jeshi la polisi. Lakini pia amelitaka jeshi la polisi ambalo tayari limeshapewa shilingi bilioni 10 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba zilizosalia kati ya zile nyumba 400 kuhakikisha nyumba hizo haraka zinakamilika ili askari wetu waweze kuishi katika makazi bora na kuondokana na kuishi katika makazi duni. Lakini kwa sasa zitakapokamilika nyumba hizi, zikiwemo hizi ambazo ziko hapa Magogo kwa sasa, zitawafanya askari hao kuishi katika makazi bora na ya kisasa na kuondokana na hali duni walionayo katika kupanga katika nyumba mbalimbali nje ya kambi zao za jeshi. Tayari Mheshimiwa Rais ameshafika katika eneo maalum kwa ajili ya kupokea taarifa mradi, halikadhalika kutembelea mradi wenyewe wa nyumba hizi kabla hajakata utepe rasmi. Lakini katika hotuba yake vile vile ameliagiza jeshi la polisi sasa kujiandaa vilivyo katika kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa ambao tunatarajia hapo baadaye utafanyika hapa nchini. Na tuangalie shughuli nzima ya kukata utepe kwa mradi huu wa nyumba sita za askari wa jeshi la polisi. Na tayari Amiri Jeshi Mkuu Rais Dr. John Magufuli ameshakata utepe kuashiria kuzinduliwa rasmi sasa kwa nyumba hizi sita za askari polisi katika eneo hili la Magogo hapa mkoani Geita. Na sasa anapata nafasi sasa ya kuingia ndani ya nyumba hizi kuzikagua na kuangalia hasa ni nyumba za aina gani, kujiridhisha, na baadaye sasa kama kutakuwa na machache ya kuzungumza basi atazungumza, lakini kwa mujibu wa ratiba atakapotoka katika zoezi hili itafuata ratiba ya upigwaji wa picha. Kumbuka matangazo haya unasikiliza moja kwa moja kupitia TBC Taifa, halikadhalika unayatazama kupitia TBC 1, bila kusahau kwa wewe ambaye upo katika mitandao ya kijamii unaweza kutufuatilia kupitia TBC Online kwa sasa. Awali nilikuwa nikikueleza kile ambacho alikizungumza Mheshimiwa Rais katika hotuba yake. Miongoni mwa hayo ni kulitaka jeshi la polisi sasa ambalo tayari alilikabidhi shilingi bilioni 10 mnamo mwaka jana kule mkoani Arusha katika uzinduzi kama huu wa nyumba za polisi. Sasa kuhakikisha kwamba bilioni 10 hizo zinatumika ipasavyo, mbali na nyumba 10 ambazo zimekamilika katika mkoa huu wa Geita. Kumbuka nyumba zilizoko hapa Geita mjini ni nyumba 6 na kule Chato zipo nyumba 4. Kwa hiyo katika nyumba 10 hizo ni nyumba ambazo zitabeba familia 20, yani kila nyumba moja itabeba familia 2.